Hatujapondeka. Kumbe muda mwingi tunatoa sadaka lakini hatujavunjika. Maandiko yanasema katika hiyo hiyo kitabu ya Zaburi, anasema misitu ya Lebanoni haitoshi kwa kuni, na wanyama wote wa dunia hawatoshi kwa kafara. Oh my God! Lakini mioyo iliyopondeka Bwana utaipokea kwa shukurani. Ni ombi langu ya kwamba tuwe na mioyo ya kuogopa. Unapomtolea Bwana uwe na moyo wa kuogopa. Unapomtumikia Bwana uwe na moyo wa kuogopa. Unapohudumu moyo wa kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, fufua kazi yako. Anasema hivi, ewe Bwana, fufua kazi yako katika miaka. Haleluya. Si siku 5 Jumaa, si siku 10 Jumaa. Kumbe kuna miaka imekufa. Ninahubiri lakini ibada imekufa. Ninasimama mbele ya watu lakini ibada zimekufa. Sikia anasemaje? Ye Bwana, fufua kazi yako katika miaka, katika miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema. Bwana huyu anamwambia Bwana, fufua kazi yako kwa hiyo miaka. Kumbe tuko na wahubiri ibada zao zimekufa. Kumbe tuko na waimbaji ibada zao zimekufa. Kuna mtu natamani ajiulize, ibada zangu zilikufaje? Zilikufa wakati ulisengenya, zilikufa wakati ulichuka, zilikufa wakati ulitoka kwa ndoa, zilikufa wakati ulipiga mwingine, zilikufa wakati uliiba, zilikufa wakati ulichuka. Ulipoanza kiburi ikafa, ulipoanza majivuno ikafa, ulipoanza mabeso ikafa. Anasema miaka hii yote fufua kazi yako katika miaka. Natamani Bwana afufue kazi kipaoni hii. Vijana waache kurandaranda, shauri moyo vijana waache kurandaranda, sabasaba vijana waache kurandaranda. Miaka vijana wamevuta sigara, kutafuna mongokana, kula tumbako. Bwana afufue. Haleluya. Nikamwambia Bwana, nikawa nimeketi mahali jana sikuketi. Jana kulikuwa na manyunyu ya mvua, nisingeweza kulala kwenye manyasi kuomba. Nikachukua gunia nikapiga magoti, nikamwambia Bwana, leo sitaomba sana kama siku zote, ombi langu ni moja. Lakini Bwana, kwa nini ukaniambia mimi nichukue hii nafasi? Natamani mtu mwingine asimame nisikilize. Akasema sio wewe, mimi nitaenda kuongea, mimi nitaenda kuongea. Natamani Bwana kwa maisha yangu afufue. Najua kuna vitu vilikufa ndani yangu, natamani afufue. Wewe kwa yule ambaye atakuja, ukiwa hapo, hebu gusa hiyo kiti iko karibu na wewe, gusa hiyo kiti, gusa hiyo kiti, mwambie Bwana, hii kiti ambayo nimeigusa ni ya mtoto wangu fulani, fufua kazi yake. Haleluya. Ninampenda sana Habakuku. Aliyasema yote, akasema akifufua kazi yangu ni sawa, akifufua kazi zetu ni sawa, lakini hapo mbele akasema kumbuka hiyo miaka ya ghadhabu. Bwana, kumbuka rehema zako, fufua miaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii miaka yote tunatembea kwa akili zetu, muda wote tunatembea kwa maarifa yetu, lakini kumbe kuna vitu Bwana haviendi sawa. Anasema miaka yako ikumbuke. Hii miaka ilikuwa yetu na wazungu, lakini kuanzia leo natangaza ufufuo wa Bwana kwa maisha yetu, akafufue miaka yake tangia siku ile uliokoka. Iacha Bwana akaangalie, akutengeneze, akujaze. Unapoonekana mtaani wasikuone wewe. Oh my God, kunaye mhubiri mmoja kule uzunguni anaitwa Richard Bonnke. Alikuja hapa Kenya miaka mingi ya nyuma, nafikiria ni 200207, Akitembea kwa mtaa na gari, mtaa unatetemeka, maana Bwana kuna vitu ameamsha. Kunaye mhubiri mkubwa sehemu kule za Nigeria, nimesahau jina lake, ninampenda sana huyu mzee. Siku moja anaitwa Duncan, Prophet Duncan, Archbishop Duncan, akaenda sehemu za Mexico kama sijakosea. Aliposhuka kwenye ndege, alikuwa ameenda kwenye ibada ya revival. Alipofika pale kulikuwa na kikukusi. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia katika ule mji, aliangalia ile hali, mji mzima kikukusi kinasumbua, kikipita na hapa kitapita na nyumba, kikipita na hapa magari yataenda. Akasimama akasema, nimekuja huku kwa ibada ya uamsho na kuambia wewe utulie. Aliongea Kiingereza, I command you storm, be still. Akaongea na kikukusi kitulie, nacho kikatulia. Nami ni ombi langu ya kwamba Bwana alete matengenezo Takaungu. Hizo mimba za mapema yatosha, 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 watosha, yatosha, yatosha. Kule Amerika kuna mji mmoja unaitwa Louisiana. Amerika, Louisiana. Kwenye ule mji wa Louisiana kuna mama au kuna nyanya. Unajua nyanya, a grandmother. Nyanya ni mwanamke aliyezaa na mtoto wake akazaa. Huyu nyanya hana miaka 40, huyu nyanya hana miaka 60, huyu nyanya hana miaka 70, huyu mama hana miaka 30. Hiyo habari inanitoa machozi. Huyu nyanya yuko na miaka 26. Alipata mtoto akiwa na miaka 13. Mtoto wake akapata mtoto akiwa miaka 13. Yani ni nyanya wa miaka 26. Mwaka ujao huo mwingine nitakuwa na miaka 26. Sina mtoto, na kuna mama pale wa miaka sawa na yangu yuko na mjukuu. Hiyo hali inahuzunisha. Bwana achilie uamsho mavueni, mimba za mapema zikatoweke kwa kanisa, ndoa za mapema zikaondoke. Oh my God, my God. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hali ya kuhuzunisha vijana kuondoka kabla ya wakati wao. Ni hali ya kuhuzunisha vijana kuaga dunia. Uamsho, uamsho ukalete matengenezo. Maandiko yanasema kabla ya wakati wako sitakuondoa kwenye dunia, lakini kile nataka nikwambie, usiwe mwovu kupita kiasi, dumuni kutenda mema. Vijana tunawatiisha kwenye ibada ya uamsho, wakazidi kutenda mema. Uamsho shauri moyo, uamsho yani akienda kununua mogoka, yani ndani yake. Mimi juzi, wiki iliyopita, nikaenda kwenye mnazi, nikalala hapo, nikaomba, nikachukua simu yangu, nikasema Bwana, mbali na kuombea wote wenye kwa hii simu yangu, ninaombea vijana. Haleluya, ninaombea vijana. Yani yeyote kuanzia sasa, huo wakati huo, wiki iliyopita nilipokuwa ninaomba, na nilikuwa ninaomba kwa hali ya machozi, nikamwambia Bwana, yeyote kuanzia sasa atakayeenda kununua mogoka, atakayeenda kununua tombako, atakayeenda kununua bangi, atakayeenda kununua kileo, Bwana natangaza ugonjwa kwa maisha yake, akose amani kwa maisha yake, yani asumbuke na hospitalini, lakini usimuue. Anaposhindwa kote, awe kama yule mama aliyemwagika damu miaka 12, akaenda kwa magoti akasema, Yesu, nimemaliza yote, nimekuja.